Mtumikieni Bwana kwa kicho. Kwa hiyo ukimtumikia Bwana umekiacha kicho, Mungu anakuwa hayupo hapo, unamtumikia sanamu na Beliali. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Tuliona mambo kadha wa kadha kuhusiana na kanisa familia, kanisa jamii na kanisa taasisi, na tukaona namna shetani alivyoiga mpango wa Mungu na kuingiza vitu vilivyopotoka kwa kanisa, na akawatazamisha watu kwamba kanisa lililopo leo ni kanisa la Mungu, lakini ni kanisa taasisi, ni kanisa jamii. Yaani kwa lugha nyingine ni kanisa vyama. Ndio maana vimesajiliwa. Kwa hiyo kusajiliwa sio vibaya, ni taratibu za utawala wa kisheria kulingana na serikali zilizopo madarakani, tawala tofauti tofauti. Lakini nachotaka kusema, Yesu aliacha kanisa lipi? Tulijifunza tukaona kanisa familia ndilo kanisa Yesu aliloliacha na ndilo analolitaka. Sasa leo nataka tuone vigezo 10 vya hilo kanisa familia ambalo ni kanisa takatifu la Bwana. Vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Sasa huwezi kuona kanisa familia mpaka umeona makanisa mengine yanaitwaje. Aina tatu. Ya kwanza kanisa jamii, ya pili kanisa taasisi. Lakini Yesu aliacha kanisa familia ambalo ndio wewe ndio mimi. Sasa nikuonyeshe jinsi kanisa familia lilipojitenga likawa kanisa familia, alafu lililotukuka likawa kanisa taasisi na kanisa jamii. Ilitokea wapi? Kabla hatujaanza vigezo, ilitokea wapi? Nani aliingiza mifumo mibovu ya kanisa kutokuwa kanisa familia likawa kanisa jamii na kanisa taasisi? Samueli wa kwanza sura ya 8. Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma, naweza nikafika mpaka mstari wa 10. Hata Samueli alipokuwa mzee, aliwafanya wanawe waamuzi juu ya Israeli. Aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoel, jina la mwanawe wa pili Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali wakaziacha ili wapate faida. Hebu sema, ili wapate faida. Wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Sema, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Sasa hapa ndio tunataka tuone hali ya leo ya makanisa yaliyopo leo au kanisa lililopo leo. Kanisa familia limemezwa, limepotezwa. Sasa Mungu anapoachilia watumishi wa Mungu, anapowatuma kazini kwa huduma ya kuamsha wengine, kwa kuliamsha kanisa la Mungu na kulitafuta mahali liliko, linatafutwa kanisa familia. Kanisa jamii na kanisa taasisi halitafutwi, maana yapo, halitafutwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kanisa langu silioni, lakini masinagogi yanaendelea kuwepo na ibada zinaendelea. Ndio maana utaona ukisoma kitabu cha Luka 19, usisome Luka 19 mstari wa 8.
Ukianzia wa 7 inasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mstari wa 8 unasema, kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Sasa inawezekanaje Yesu aseme alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea wakati Wayahudi wamejazana mahekaluni na wanatoa zaka na sadaka? Kwa nini anasema kilichopotea? Kwa hiyo kupatikana kwa Zakayo ni kanisa familia. Ndio maana akasema kwa kuwa huyu naye ni mwana wa Ibrahim. Maana yake anatetea ile genetics, zile DNA, anatetea ukoo, anatetea generation. Huyu ameingia, huyu ni wa Ibrahimu, ni wa ukoo. Ukisoma Yohana sura ya 8 kuanzia mstari wa 31, usisome, utasoma baadaye. Yesu anawaambia Wayahudi, ninyi mnasema Ibrahimu ni baba yenu, lakini ninyi si wana wa Ibrahimu. Ninyi baba yenu ni Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kuzitenda, kwa sababu yeye hakusimama katika kweli tokea zamani. Kwa hiyo ninyi mnaposema ni kanisa la Ibrahimu, Ibrahimu hakuwa hivi. Ndio anawaonyesha sasa kwamba Ibrahimu ni familia, na familia hiyo ndio anakuja anailileti pale kwa Yakobo, watoto 12, na baadaye anampata Lawi, anampata Yuda. Baada ya Lawi kushindwa kazi, akaondolewa kazini kwenye ukuhani, akawekwa Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko na kupanua tu kidogo ili upate kunielewa wapi kanisa familia lilipotelea, alafu Yesu alipokuja akalitafuta kanisa familia. Alipokuwa akimpata mtu anasema huyu naye ni mwana wa Ibrahim, anaingia kwenye ukoo. Una alama, nimepima DNA yako, wewe ni wa Ibrahimu, njoo hapa. Nimepima DNA yako, wewe ni wa Ibrahimu, njoo hapa. Akawakusanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kulikuwa na kanisa taasisi, watu 5,000 waliokula mikate. Walitaka kumfanya Yesu kuwa mfalme ili aendelee kuwa bosi wao. Wakasajili kabisa kwamba wewe utakuwa mfalme na taasisi hii imesajiliwa, ni taasisi ya jangwani ya kula mikate. Kwa hiyo Yesu alipotoka pale akavuka bahari, wakamtafuta siku ya kwanza na ya pili hawakumpata. Walipompata wakasema, Bwana ulikuwa wapi? Tumekutafuta sana. Yesu akasema, mnanitafuta kwa sababu ya mikate ili mpate faida zenu. Faida. Hamnitafuti kwa sababu ya chakula kisichoharibika, mnatafuta kwa sababu ya chakula kinaharibikacho. Akawaambia msikitendee kazi. Akaenda nao, ikafika mahali Yohana sura ya 6 ule mstari wa 52 mpaka mstari wa 60, wanarudi nyuma kwa sababu Yesu aliwaambiwa, kama ninyi ni wanangu wa baba yangu kweli, kama ninyi ni wa kwangu na mnanihitaji, mtihani huu hapa, damu yangu, mkiweza kunywa damu yangu manake hamna kinyaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mkinywa damu yangu na mwili wangu, maana yake ninyi ni wa Ibrahimu. Walikula, walirudi nyuma. Asante sana, walirudi nyuma, hakuna aliyekula. Walikunywa damu kwa sababu waliona kinyaa, kwa sababu sio wa ukoo huo. Sisi hatuoni kinyaa kunywa damu ya Yesu na mwili wake, kwa sababu sisi ni wa ukoo wa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yesu. Sasa hapo nielewe. Sasa huko kwa Samueli, angalia kilichotokea ambacho kipo leo. Bali waliziacha ili wapate faida. Kwa hiyo leo wachungaji na maaskofu na walimu na mitume na manabii wameweka majengo yanayoitwa kuwa ni makanisa, kwa tafsiri ya makanisa taasisi, sio familia, lakini wanawadanganya watu wa Mungu kwamba hili ni kanisa la Mungu ili wapate faida. Ndio maana wanajilimbikizia mali, ndio maana wanatafuta utajiri kwa njia yoyote, wanatafuta kila aina ya kuwadanganya watu wapate faida. Sasa hali hii ilitokea kwa watoto wa Samueli, wakaacha njia za baba yao wakatafuta faida, kama ambavyo manabii leo wamemwacha Mungu wanatafuta faida, maaskofu wamemwacha Mungu wanatafuta faida, wachungaji wamemwacha Mungu wanatafuta faida. Hata na wewe uliyeketi hapa uko kwenye hatari ya kuanguka kupata faida, ukaacha kumtumikia Mungu ukatafuta faida zako. Ukianza kutafuta faida zako, umeachana na kanisa familia, umekuwa kanisa taasisi, kwa sababu hakuna taasisi inayotaka kupata hasara. Hakuna chama kinachotaka kupata hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia maneno yanavyosema. Mstari wa 4, Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Angalia hicho kitu, hawataki Mungu awe mfalme wao. Kama ambavyo leo kanisa limekataa Mungu. Hatuhitaji sisi upako wa Roho Mtakatifu, hatuhitaji ujazo wa Roho Mtakatifu, tunataka tu tuwekee mafuta na vitambaa tukanyage. Uturahisishie utaratibu wa kupona, turahisishie utaratibu wa kupokea uponyaji, sio imani tena. Turahisishie. Tutapataje miujiza ya chap chap? Kwa hiyo Mungu utaratibu wake ukaonekana ni mgumu, atafutwe mfalme atakayerahisisha demokrasia na mtangamano wa mataifa mengine, utandawazi. Wakamkataa Mungu. Angalia Mungu anachosema alipomwambia Samueli. Lakini neno ile likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupatie mfalme atuamue. Na Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kanisa taasisi likaanza Mungu alipokataliwa kuwa mfalme. Mungu alikuwa ni baba wa familia kutoka Israeli, kutoka Misri, anaiongoza familia yake. Ilipofika Kanani, ikala na kula, ikashiba, ikanywa, ikafurahi, ikajenga nyumba, ikasema hatukutaki Mungu. Tumeshafanikiwa, tumeshakuwa na magari, tumeshakuwa na majumba, tumeshaweza kubadilisha nguo. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu wetu na sisi wenyewe. Tunataka kuwa na utaratibu kama serikali zingine. Tuwe na utaratibu kama makanisa mengine ya dini yaliyokuwepo, madhehebu yengine, ile spiritual ways, zile njia za kiroho zikaondolewa, ule mpango wa Mungu ukaondolewa. Sasa ule mpango wa Mungu ukaondolewa, ni vitu gani vilivyoondolewa? Ndio nasema vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Kanisa takatifu familia. Kwa hiyo viliondolewa vitu gani ambavyo mpaka leo hatuvioni? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe unapokuwa umekaa kwenye hicho kiti, unakuja kanisani kuabudu, unakuja kusali, unakuja kujumuika na wenzako, angalia, uwe makini. Kumbuka kigezo ulichokuja nacho cha kukaa kwenye hicho kiti hakimuonyeshi Mungu kuwa wewe umeamua kuwa kanisa familia, hakimuonyeshi, ila ni hatua ya kwanza ya kuitikia wito. Hatua ya pili na kutaka utakaposikia neno, kwa sababu unaweza ukawa umekaa hapo lakini unasinzia, haitakusaidia. Unaweza ukawa umekaa hapo lakini haupo wewe, tunaona sura yako lakini moyo wako haupo, akili yako haipo, ufahamu wako haupo, lakini umeketi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kigezo cha kwanza, kicho. Andika kigezo cha kwanza, kicho. Nilikisema kwa ufupi, nitakisema kwa upana leo. Kicho. Tafsiri ya kicho ni kutulia. Lakini tafsiri ya pili ya kicho, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Kicho tafsiri yake unaweza ukaandika pale ni kutulia, yani kutulia mbele za Bwana. Kutulia mbele za Bwana. Tafsiri ya pili ya kicho ni kumcha Bwana. Tafsiri ya pili ya neno kicho ni kumcha Bwana. Sasa huku kumcha Mungu ni kitu gani? Na huku na hiki kicho ni kitu gani? Ayubu 15 mstari wa 4. Ayubu 15 mstari wa 4. Biblia inasema maneno yafuatayo: Naam, wewe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Wewe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Maana yake kicho kikiondoka, ibada inakoma. Kwa hiyo usiseme unaabudu Mungu alafu umeacha kicho. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Acha twende. Acha twende mbele. Ibrania 12:28 na 29. Biblia inasema, Basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo mtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Sasa angalia, ibada haitambuliki bila kicho. Kwa hiyo unapokaa mbele za Mungu katika roho, huko hapo huo mkao ulioketi kanisani sio ibada. Sio ibada. Ibada sio kule kutoka nyumbani kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kutokuruhusu moyo wako utafute mambo mengine nje ya Mungu. Ibada ni kutokuruhusu moyo wako usiwe na mambo mengine ya kufanya isipokuwa Bwana. Ni kufanya moyo wako utulie kwa Bwana, uelekeze moyo wako katika njia kuu za Mungu, kufanya moyo wako kutulia mbele yake na kumsikia Mungu anasema nini. Ndiyo maana Yesu anasema, wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga milango yako usali mbele ya Baba yako, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Hiyo ndio ibada. Yule mwanamke katika Yohana sura ya 4 kuanzia mstari wa 18, wakaenda na Yesu. Yesu akamwambia, ninyi, anasema hamtamwabudu Baba kule mlimani wala kule Yerusalemu, bali wamwabudu wa Baba halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Sasa katika roho maana yake ni lazima uwe umetulia ndani, uwe mtulivu ndani, moyo wako utulie, moyo wako usitangetange kutafuta vitu vingine. Ukiona moyo wako hautulii, maana yake unatafuta faida zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapotafuta faida zako, umetoka nje ya ibada ya Mungu, umekiacha kicho. Nitakuonyesha baadaye. Zaburi sura ya 2 mstari wa 11. Zaburi sura ya 2 mstari wa 11. Biblia inasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Biblia imekuwa mpya kwako, eh? Bwana Yesu asifiwe. Zaburi sura ya 2 mstari wa 11. Kama hujaipata imekuwa mpya Biblia kwako, nisikilize. Mtumikieni Bwana kwa kicho. Kwa hiyo ukimtumikia Bwana umekiacha kicho, Mungu anakuwa hayupo hapo, unamtumikia sanamu na Beliali. Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo, itakusaidia. Na haya nayokuambia ni akiba kwako, kwa sababu parapanda italia hujakamilisha haya mambo 10. Kama parapanda ikilia, Yesu anakuja kuchukua bibi harusi aliyekamilika katika utimilifu wake, alafu ukabaki. Unajua ni aibu mpendwa. Hivi Mkundi watakuonaje? Hii Mkundi Morogoro hii watakuonaje? Kionda watakuonaje? Makunganya watakuonaje? Kule CCT watakuonaje? Kazini kwako unakofanya kazi watakuonaje? Kanisa unaambiwa liliondoka jana, alafu wewe umekuja kazini. Kanisa limeondoka jana, hujasikia taarifa za habari kwamba kanisa halipo. Kwa hiyo nini kilikufanya uachwe hukujiandaa na safari yale mambo 10 ya wewe kuwa kanisa familia? Maana Yesu anakuja kuchukua kanisa familia. Kwa hiyo familia yake itajua leo baba anakuja kutuchukua. Sokoni utakapoenda kule Kingalu kule sokoni, utakapoenda Kariakoo Dar es Salaam kufanya maemezi ya dukani kwako, unarudi nyumbani mtoto wako mdogo hayupo. Kumbe unasema hebu kaa hapa kwanza, watoto wangu wakubwa wanatoka shule, wakubwa watakuwepo, maana ni wakorofi shuleni, unapigana sana shuleni, utawakuta wakubwa, maana ni waibaji, wezi, wanaiba kalamu, wanaiba madaftari, ni wapiganaji. Utawakuta watoto wako, lakini mtoto wako mdogo utamkuta ataondoka. Hukukamilisha vitu vya kuondokea navyo, vya kuondoka navyo, hukukamilisha. Sasa unapokuwa hapa nakupa package ya kuondoka na vitu vya kukaa navyo na kutunza, ili uwe na vigezo vya kunyakuliwa parapanda itakapolia. Bwana Yesu asifiwe. Yatakusaidia hayo. Mithali 28 mstari wa 14.
Tuko kwenye jambo la kwanza, kicho. Wengi hawajui na wengi huwa hawajibidishi kutafuta kicho cha Mungu. Wanakuja makanisani tu wanajazana tu, lakini hawajui kicho. Mstari wa 14, 28 Methali. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Mwanadamu mwenye kicho yu heri. Anaposema yu heri, maanake amebarikiwa. Bali mshupavu. Kwa nini anasema moyo? Kwa nini anazungumzia moyo kwenye kicho? Kwa sababu mpaka mtu anakuwa mshupavu, maana yake hataki kutulia. Wakati tunasoma shule, tuko darasani, likitokea kosa labda wanafunzi wanapiga kelele, kuna kijana mmoja tulikuwa tunasoma naye alikuwa mkorofi sana. Mwalimu wa zamu anapokuja kuangalia nidhamu darasani, hataki zile kelele. Sasa yule kijana wanapoitwa wapiga kelele anaangalia wewe wewe, kulikuwa na mamonta wanaandika, anapita mbele. Sasa yule kijana anaambiwa lala chini, haendi, ameganda, mshupavu, lala chini ili nipige fimbo 5 nikuchape miguuni. Lala, hataki. Sasa mwalimu anachokifanya anapiga popote, si mshupavu, yaani amekakamaa hivi. Kwa hiyo alikuwa anapigwa tena kwa fimbo ngumu, anapigwa kichwani, anapigwa, anavimba, alafu akali wala nini, alafu anarudi anakaa. Mshupavu. Sasa na Mungu naye ni hivyo hivyo, mshupavu atavunjika. Kwa hiyo utaona kinyume chake ni kuwa mwororo, kunyenyekea, kushuka, kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Yako mengi. Isaya 29:13. Tuko kwenye kicho. Isaya 29:13. Isaya 29 mstari wa 13. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Hilo sio kanisa familia, sasa ni kanisa. Hiyo ni Isaya 29 mstari wa 13. Angalia anachosema, narudia tena. Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia, yani huja kanisani. Hapo ulipo umemkaribia Mungu, umesogea. Ni kweli, hata Mungu anashuhudia umekuja. Na ndio maana hata mtumishi wa Mungu mchungaji amesema sogeni, maanake mko kwa Bwana. Ndio maana amekuwa na amri. Ulipokuwa nyumbani kwako mchungaji hajaja kukwambia njooni. Umekuja mwenyewe. Ndio maana naye amekuwa na mandate ya kusema sogeeni mbele, akikuongoza. Sasa wewe umekaribia mbele za Bwana, hapo ulipo umekuja mbele za Bwana. Lakini angalia umekujaje? Angalia anachosema, hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao. Kwaya itaimba kwa vinywa vyao, tumsifu Mungu, ameinuliwa, tumeuona mkono wa Bwana kwa vinywa vyao. Tutoe sadaka, utatoa. Tusogee mbele, praise team. Praise team wataimba. Wataimba kwa midomo yao, wataangalia walivyovaa nguo zao kwa kunakshi nakshi, watacheza mziki mzuri mbele za Bwana, lakini kwa vinywa vyao. Watatoa sifa midomoni mwao, lakini si kwenye mioyo yao. Angalia Mungu anachokiona. Bali mioyo yao wamefarakana nami. Kwa hiyo Mungu anapoona, anaona kanisa lile taasisi, kanisa jamii limefarakana na Mungu. Lakini midomo imemkaribia Mungu na inamtaja Mungu, lakini mioyo wamefarakana naye. Huyo Mungu anayesema ni baba yao. Iko hatari kubwa sana katika maisha yako kuja kukaa kanisani na ukiwa umefarakana na Mungu. Ni hatari kubwa sana. Alafu angalia kitu kingine cha tatu kilichoko pale, na kicho chao, yani uelekeo wa kutulia kwao, kicho chao, uchaji wao, uchaji, vipaumbele vyao, Uchaji wao. Angalia, anasema walichonacho kwangu ni maagizo ya wanadamu. Kwa hiyo zile movement za ibada na vurugu zote unazoziona kwenye makanisa tofauti tofauti ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa, sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 32 mstari wa 40. Leo nataka tutembee kwenye maandiko kidogo, tuone Biblia inatuongoza nini. Yeremia 32 mstari wa 40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuacha, ili niwatendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Umstari niweke vizuri. Narudia. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka. Huyo ni Mungu anaweka agano, wala kuacha. Mungu hatageuka kukuacha. Hiyo ameahidi yeye kwako. Ili akutendee mema, nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu amemwacha Mungu, maana yake Mungu hajamimina kicho chake ndani yake. Ndiyo maana amerudi nyuma, kicho kimeondolewa. Unapoona hali mbaya namna hii katika nchi mbalimbali, ikiwemo na nchi yetu, ya myumbo wa kukosa kanisa familia, kuwa na kanisa ziki za gaholela, ni kwa sababu Bwana amekiondoa kicho mioyoni mwao. Na kicho kikiondolewa, unayageuza maandiko, unayageuza yanakuwa vice versa. Mifumo ya baraka inapatikana kwa kutii na kulisikia neno na kutii maagizo ya Bwana. Wewe unatafuta baraka kwa kuomba, maana yake kicho kimeondoka. Kwa hiyo unachanganyikiwa, ile akili ya kiroho inaondoka. Kwa sababu gani? Unaondoka kwenye kufuata taratibu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo linalohusu wewe upate uzima, upate uponyaji, Mungu akuinue, akufanikishe, unataka kufunga na kuomba. Kwa hiyo unachengana na kanuni za Mungu kwa sababu kicho kimeondoka. Shika hiyo, itakusaidia. Sasa sema sasa. Hicho ni kigezo cha kwanza. Sasa nitoe mifano mitatu. Mifano mitatu ya watu waliokiacha kicho alafu wakataka Mungu awasaidie. Moja, katika kuwashindia vita, kuwapa baraka, kuwainua, kuwaneemesha, wapate ndoa nzuri, wapate waume wazuri, mabinti waolewe, wamama wafanikiwe, nyumba zibarikiwe ndani, kuwe na amani ya Mungu. Tuone mifano ya watu watatu, wengine wapate wokovu. Tuone kama hiki kicho kilitumikaje na Mungu. Je, aliwakubali? Aliwapa hivyo vitu? Bwana Yesu asifiwe. Mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza. Waamuzi sura 20. Waamuzi sura 20, mfano wa kwanza. Kumbuka watu wanataka kubarikiwa, watu wanataka kushindana na majaribu yanayo mbalimbali, watu yanawapiga, maisha ni magumu, hali ni ngumu. Kwa hiyo mtu anataka atoke kwenye hali moja apate hali nyingine. Kwenye sekta mbalimbali za kibiashara, za kiuchumi, mtu anataka atoke kwenye hali aliyopo asogee mbele.
Nataka uangushe wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya yanayosimama kwenye utumishi wako, kwenye kiroho chako, kwenye utaratibu wako wa maisha kila siku. Nataka mapepo yaangushwe, tuone kama bila kicho cha Mungu kuna kitu kinatokea. Waamuzi inasema maneno yafuatayo, sura 20 mstari wa 26. Nitasoma mistari michache. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Huko juu utasoma mwenyewe. Nataka uone kitu hapa cha tofauti ambacho hawa watu walitaka Mungu awashindie, awashindie vita, awainue, awabariki, awatetee katika shida yao. Angalia kitu hiki hapa, mstari wa 26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli. Jambo la kwanza wakalia, la pili wakaketi hapo mbele za Bwana. Hebu sema wakaketi. Sasa wangapi wanaketi leo mbele za Mungu? Hawa watu walikuwa na shida, walikuwa na ugomvi wa mustakabali kati ya wao na wana wa Benjamin. Wakaenda kwa Bwana mara ya kwanza kuuliza, Mungu akawaambia Yuda atakuwa ya kwanza, wakaenda wakapigwa. Wakaenda mara ya pili mbele za Bwana wakiwa wamesimama, wakiwa na bunduki zao, wakiwa na haraka haraka, wameshika mikuki yao, wameshika bastola zao, wanataka Mungu awashindie vita, huku wameenda wamesimama. Mungu akasema subiri tu, kwa sababu nakuja kichwa kichwa, hamna kichwa changu mpaka mje na kichwa. Angalia, walipoenda mara ya tatu wakiwa wameshapigwa, wakaenda kwa nidhamu wakiwa na kicho cha Bwana. Sasa kile kicho ni kule kutulia, wakaketi. Neno kusema wakaketi maana yake wakatulia. Hivi unafikiri kwa nini huduma ya walimu imekosekana kanisani leo? Kwa nini huduma ya walimu imekuwa hapa? Kwa sababu watu hawataki kufundishwa. Utaona watumishi wanakuwepo leo, manabii wamekuwepo makanisani, wamekuwa wachungaji, manabii na wenyewe wanajiita ni wachungaji. Kwa hiyo akiwa hapa tu anasema naona mtu yuko pale, inuka inuka, familia yako, mzee wako anaitwa Masalu, babu yako anaitwa Mwanguleme, pita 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 mbele, umefungwa na babu yako, umefungwa na mizimu. Yaani wanataka hiyo. Kwa hiyo utaona watu wanajazana, hawataki kuketi mbele za Bwana. Kwa hiyo wanataka ile, wanasema amsha amsha. Bwana Yesu asifiwe. Miji midogo kama hii hujaona, nenda tu hapo mjini katikati, nenda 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 hapo, utaona makanisa yaliyoko huko. Nenda Dar es Salaam utaona staili zilizoko makanisani ni kitu cha hatari sana. Hawataki kuketi. Sasa tuone mtu mwingine, tusimsome kwa sababu yako mengi, nifanye tu kuconcise. Mtu mwingine ni Elia. Elia ameenda mlimani, amemkimbia Yezebeli. Akiwa mlimani kule amejificha, sauti ya radi, ngurumo, baragumu ikapiga, mvua kubwa ya radi. Elia akatoka, akajua Bwana yuko pale. Bwana hakuwemo, maana Mungu ni kicho. Kicho chake, Mungu ni utulivu. Kashuka moto kama watu wengine wanavyodhania uamsho ni moto fulani hivi. Yaani unasema uamsho ni kama moto fulani utakaokuja unawaka namna hii, utateketeza mabati haya, utachoma mpaka na kuta. Bwana asifiwe. Sasa Elia naye akafikiri hivyo, Mungu ni kama aina fulani ya limoto linakuja na mlima hivi, alafu mvua imetangulia mbele na moto na malaika wanapanga, alafu radi, miamba inapasuka, mabaragumu, wanafikiri ndiye Mungu. Elia akatoka mara ya pili, Mungu hakuwemo. Mara ya tatu Mungu akaja kwa sauti ya upole. Elia akasikia sauti nzuri sana ndogo, Elia, Elia, hata haina besi, unafanya nini hapa? Elia hakumuona Mungu kwenye kelele. Elia hakumuona Mungu kwenye mvua, hakumuona Mungu kwenye moto, hakumuona Mungu kwenye baragumu. Sauti ndogo. Sasa mpaka uje uisikie sauti ndogo, mpaka uwe na hali ya kutulia. Bwana asifiwe.
Uwe mtulivu. Hicho ndio kicho. Kwa hiyo watu hawaponi magonjwa, hawamuoni Mungu, hawabarikiwi, hawashindiwi vita walivyonavyo kiuchumi na kimaisha yao ya kawaida, kwa sababu si watulivu. Kumcha Mungu ni kutulia mbele yake. Sanduku la agano linaonekana mtu akiwa ametulia, sio kelele. Niame hapo. Mfano mwingine, ukisoma Marko sura ya 10, sitasoma, muda hautatosha. Ndio maana nasema huduma ya walimu imezuiliwa kwa sababu watu si wepesi wa kusikia mambo mengi. Kwa hiyo unabidi uende haraka, angalau wa balance saa moja ili waende wakale. Lakini Musa aliketi na watu kuanzia asubuhi mpaka jioni, anawasomea Torati. Bwana Yesu asifiwe. Ile kile kinasema hivi, jamaa mmoja alikuwa ni tajiri kijana. Ile Marko sura ya 10, sura ya 10 ya Marko, ukianzia mstari wa 18, akampigia Yesu magoti. Ukisoma mpaka mstari wa 26 utasoma mwenyewe baadaye. Mimi nataka nieleze mifano michache. Yule jamaa hakuwa na utulivu, lakini alikuwa ni kama wewe, ameshika amri za Mungu. Akampigia magoti akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Tuone kama aliurithi uzima wa milele, tuone kama alipata wokovu. Leo watu wanataka wokovu lakini wanapapala. Watu wanataka baraka wanapapala. Watu wanataka wainuliwe wanapapala. Papala hazitakupeleka popote. Papala ziko kwa manabii wa uongo. Nenda kwa manabii wa uongo, huko ndio kuna papala. Mama moja nilikuwa nimeenda kufanya huduma nyumbani kwake, anipigia simu, mtumishi wa Mungu, naomba, na matatizo mengi sana, naomba uje nyumbani kwangu, nina matatizo sana. Matatizo gani? Nilienda kwa wale manabii kule Dar es Salaam, nikaambiwa njoo pokea muujiza wako. Nikaenda, nilikuwa na matatizo sana, nilikuwa sizai, mume wangu hakuwa na kazi, tulikuwa na nyumba nzuri, tulikuwa na magari, yeye anafanya biashara Kariakoo, Mbezi. Nikaenda tukapewa mafuta. Tulipopewa mafuta, nilikuwa sijabeba ujauzito, nikabeba ujauzito baada ya kunywa yale mafuta. Lakini siku ya kwenda kujifungua nikazaa chura. Chura. Tulitegemea manesi pale hospitalini wanaambia sukuma, sukuma, kuja kutoa mtoto, mtumishi wa Mungu, chura. Papala. Magari yote tukachukua mafuta tukaenda kumimina kwenye yale magari. Magari yote yamepata ajali, hatuna gari hata moja. Tumehama kwenye nyumba tumepangisha ili tuendelee kusustain mjini. Wabidi wahame kwenye nyumba ile nzuri ya kifahari wakapange ili wapate maisha kutoka kwenye ile nyumba iliyokuwa yao, wakapangisha. Lakini aliyefanya mkataba na sisi tumempangisha mkataba wa miaka 5, akasema ataweka hela kwenye akaunti, akatuwekea robo ingine mpaka leo. Huu ni mwaka wa 6 tujapewa hela. Jamaa anakaa bure. Watu wanataka hizo, hawataki kuketi mbele za Bwana, kutulia. Sasa huyu jamaa akaenda kwa Yesu akiwa na spidi. Nitakwambia nilipoenda nini kilitokea baadaye kwa huyo mama, nitakwambia baadaye kidogo. Yesu akamwambia, wazijua amri? Akasema ndio. Yesu akazitaja, usizini, usiue, usiibe, uheshimu baba yako na mama yako na nini na nini. Akasema hayo nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu akamwambia, umepungukiwa na neno moja, kauze vyote ulivyo navyo kisha njoo nifuate. Kauze wape maskini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anataka uzima wa milele, aliupata? Aliupata. Alizuiliwa kuupata wokovu. Yesu akageuka akawaambia watoto jinsi ilivyo shida. Maana yake moyo haupo kwa Bwana. Sasa kitu nataka uone hapa ni ile thamani ya wokovu na kumcha Mungu, ile fahari. Lakini mfano mwingine ni Yesu alipoenda kwa Zakayo.
Kabla Yesu hajamwambia neno lolote, Zakayo akasema, Bwana, tazama leo nusu ya mali yangu nawapa maskini. Yesu akasema wokovu umefika nyumbani humu. Mbona kule ilikuwa ni vigumu mpaka Paulo, Petro na Andrea wakasema kama ni hivi nani awezaye kuokoka? Hata wao wenyewe wakina Petro iliwachanganya kwa sababu ya kutokutulia. Okay. Hiyo ni mifano ya watu wachache. Mfano mwingine ni wa mtu anaitwa Opa au Oprah. Wakati Elimeleki ameenda katika nchi ya Moabu na familia yake, Oprah akauacha muujiza. Muujiza ulikuwa kwa Naomi. Ruthi akamshika Naomi. Naomi akaondoka na Ruthi. Ruthi akasema sitakuacha. Angalia, aliwezaje kuweka tumaini kwa bibi kizee, mama aliyefiwa mume, amechoka, ni bibi kizee, hana watoto. Mwenga anasema bibi, sikuachi, bado ni binti. Lakini aliona nini kwa Naomi? Ni kwa sababu Ruthi alikuwa mtulivu, ndio maana alipata baraka. Aliondoka na Naomi mpaka nchi ya Israeli, na kila alichoambiwa na Naomi, Ruthi alikifanya mpaka akawa mke wa Boaz ambaye alikuja kumzaa Yesu. Nafundisha kutulia. Mfano mwingine ni wa Rahabu. Alikuwa ni kahaba, lakini nyumba yake ilikuwa kando kando kabisa. Unajua makahaba wengi wako mpakani. Ilikuwa kwenye ukuta wa Jeriko. Alipoona wapelelezi akatulia, akawa na kicho. Unajua watu wengi hawajui Rahabu alitubu saa ngapi. Ile hali ya kuwaficha wale watu ni utulivu. Akapata wokovu, akaingia kuwa mama katika vizazi vilivyomzaa Kristo Yesu. Nafundisha faida za kutulia na hasara zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa iko mifano mingi, nitaisema Biblia nitaimaliza, haitoshi. Niende haraka. Jambo la pili, kigezo cha pili. Kigezo cha pili, neema. Sema neema. Kigezo cha pili ni neema. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Kanisa familia linakuwa na neema. Neema ya Mungu inakuwa juu yako. Unakuwa na kicho, jambo la kwanza, kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili, neema. Hujaona watu wanataka kuhubiri, wanataka kuwa waimbaji wakubwa, halafu hapatani na ndugu yake, hataki kusamehe, hataki muunganiko, hataki suluhu, alafu anataka kuwa mhubiri mkubwa, anataka awe mwimbaji mkubwa, anataka awe na maisha makubwa, afanikiwe, lakini ni mkorofi. Neema. Sasa hii neema iko wapi? Angalia ile imekujaje hii neema? Yohana 1:17 inasema, kwa maana torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hebu sema kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa angalia mkono ulichokibeba. Mkono ni huu. Huu ndio mkono. Anaposema mkono wa Yesu Kristo, anamaanisha huduma tano. Mkono una kiganja, kiganja kina vidole. Kwa hiyo anaposema mkono anamaanisha huduma. Hebu sema huduma. Sasa sikiliza, nikuonyeshe namna ambavyo watu wameiacha neema, alafu wanasema wao ni kanisa la Mungu. Angalia kitu hiki cha ajabu. Efeso sura ya 4 mstari wa 7. Efeso sura ya 4 mstari wa 7. Biblia inasema nini? Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya Kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Mstari wa 7. Sasa angalia neema hiyo. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo. Sasa hii neema imekadiriwa kwa vipimo. Sasa hivyo vipimo viko kwenye vipawa. Hivyo vipawa ni vipawa. Uchungaji ni kipawa, uchungaji, utume, ualimu, unabii, uinjilisti ni vipawa. Kwa hiyo zinapoondoka huduma tano kwenye mkono wa Kristo, zinapoondoka zile huduma kanisani kwenye mkono wa Kristo, kwenye madhabahu ya Bwana, neema inaondoka, inakuwa haipo neema, kwa sababu neema ilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa anaposema Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, maana yake Musa alitoa vitabu vitano. Mwanzo akaandika, Kutoka, Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Mkono wa Musa ukatimiza huduma tano. Mkono wa Yesu ndiye yenyewe na huduma tano: uchungaji, utume, ualimu, nabii, uinjilisti. Sasa wewe ukiwa umeketi unatafuta Mungu akufanikishe, ni mpaka huduma ukae chini ya huduma. Hebu sema chini ya huduma. Ukae chini ya huduma. Huduma ya kwanza unatakiwa ukae kwayo ili upate neema ni huduma ya kichungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya kwanza itakayokufanya upate neema tuliyopewa, neema imeondoka kabisa. Leo unakuta muumini, yani unakuta mtakatifu wa Mungu hapa, niseme sijui mnaitanaje, washirika. Sipendi hilo jina, sipendi washirika, ni jina linalotumika kwenye makanisa taasisi. Washirika wangu, washirika wa kanisani kwetu, washirika, yani washirika, waamini. Unajua sisi mnasemaje? Sijui. Sasa hayo ni majina ya kitaasisi na kanisa jamii. Waliookoka wanaitwa wanafunzi wa Yesu, waaminio. Sema waaminio. Sisi ni waaminio tulio wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo leo unakuta mwamini mmoja ana wachungaji 40, ana mitume 20. Mchungaji wa mahali hapa yeye ni kwa ajili tu ya kunipa utaratibu fulani fulani, lakini nikitaka kuna nini, nina nabii wangu kule, nina mtume wangu kule, nikitaka nipokea upako huko huwa namsikilizaga mhubiri fulani alafu naenda kuniombea. Ndio maana huna neema. Ndio maana Yesu akalikabidhi kanisa kwa Petro na huduma tano zikashiriki humo. Kulikuwa na manabii wakina Yuda, manabii wakubwa wakina Yuda, acha Yuda aliyemsaliti Yesu. Yuda ndugu yake na Yesu alikuwa ni nabii aliyeandika Yuda, kitabu cha Yuda, aliyeandika ndugu zangu shikaneni, mwishike sana imani, tumekabidhiwa mara moja tu. Huo waraka ni wa Yuda. Yuda alikuwa ni nabii, hakuwa mchungaji. Alikuwa ni nabii lakini ameketi chini ya mchungaji. Mchungaji alikuwa anaitwa Yakobo, akishirikiana na mtume Petro. Petro alikuwa ni mtume, mwangalizi wa kanisa kitume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chini yake alikuwepo Yakobo, yuko pale. Wakina Mathayo walikuwa watu wa kuweka utaratibu sawa sawa na maongozi yakae vizuri. Wakina Mathayo, wakina Andrea, watu wanaojua kupanga utendaji wa kanisani, mambo yaendeje. Walipoenda kule Antiokia, mataifa wakashindwa kuelewa injili ya kina Paulo, ikabidi wakainuka watu wengine walio mabaladhuli wakawadanganya watu wa Mungu, msipotahiriwa hamwezi kuokoka. Ikabidi shauri walilete kwa kina Yakobo, wakina Andrea, wakina Mathayo, wakalijadili lile shauri. Huduma ziko pale, ndipo kanisa likapata neema. Kwa hiyo huwezi kupata neema mpaka kanisa, huwezi kuwa kanisa familia mpaka uwe chini ya kicho, uwe na kicho, uwe na neema. Sasa neema uipati kama una wahubiri 40. Nimeishi Dar es Salaam sana mimi na ofisi yangu pia iko Dar es Salaam. Unakuta yani watu hawashikiki mle, hawashikiki makanisani, hawashikiki. Yaani ile sisi wetu tumiliki tu tukiwa hapa. Yaani tuongoze tukiwa tumekuja.
Jamaa nao mitume na wenyewe wanajua, na manabii walioko Dar es Salaam wanajua, na wachungaji wa dawa wanajua. Akiwapata Jumapili moja, kwanza anaenda Jumamosi redioni, anatangaza fire. Kwa hiyo watu wanatikisika kule kwamba leo kuna fire kanisa fulani. Wanajaa Jumapili. Jamaa kisha wapata na akamua pesa zote. Kamua kabisa, maana hata waona tena. Kamua anafanya magazi juto, kila ujanja pale. Piga paja paji pu. Miguu juu kichwa chini. Jamaa anaweka hapa, anatupia hela kwenye gari, nasema nitawanasa tena wiki mbili zijazo. Na nitafute tena ufunuo mwingine. Wanaishi kwa ufunuo. Anapiga hesabu sasa hivi nitoke na ufunuo gani? Neema saa ngapi itakaa kwa mtu? Saa ngapi atakuombea? Mungu simama na mama fulani. Baba mwinue, angalia yule mama, kizazi kimegoma Bwana. Mungu zibua mishipa yake. Saa ngapi atakuombea? Saa ngapi atakuombea upate kazi, uinuke kazini, uwe na cheo? Saa ngapi? Neema hakuna, hakuna matokeo mazuri kama neema hakuna. Na neema inakuja kwa vile vipawa, huduma tano. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia. Jambo la tatu, na miko mifano mingi ya kusema, sijaenda kwa kina bali ya wakina kwenye neema hapa sijagusa wakina Esau. Esau aliacha neema, akaipungukia neema, alibarikiwa. Unajua pale kuna kitu cha ajabu sana ambacho ukisoma maandiko ni kama huwezi kukiona. Kwa habari ya Esau, nimalizie mfano wa mwisho huo. Nasikia Roho Mtakatifu anasema sema na hicho usikiache. Kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 28. Usisome, andika tu Mwanzo 28, usome habari za Yakobo. Na ile nataka niseme kitu ambacho kiko ndani yangu, alafu wewe utafuata kwenye maandiko utakipata. Unajua? Angalia, kuna utundu ulifanyika pale uliomfanya Esau asipate ule mbaraka. Kuna utundu tu Mungu aliufanya. Hebu sema utundu. Unajua Esau hakuwa mtulivu. Hebu sema hakuwa mtulivu. Alikuwa ni muwindaji. Sasa muwindaji ni mtu wa kukimbia kimbia. Huwa napenda kusema neno utulivu kwa lugha fulani hivi, niseme hilo neno. Sasa wale wenye lugha hii watajua. Kwa sababu Kisukuma nashindwa, Kihaya nashindwa, Kichaga siwezi, Kiswahili pia kinapungua. Lakini kuna lugha fulani, kuna kabila fulani inasema neno kuitegeresha. Hebu sema kuitegeresha. Aha. Sasa kuitegeresha ndio inafaa. Yaani ndio Kiingereza haitoshi, Kiswahili haitoshi, ila wale wenye lugha hiyo waliosema kuitegeresha, hao ndio wameipatia dhana ya kicho na neema. Kuitegeresha. Sasa kule huyu jamaa Yakobo ndio alikuwa na hiyo hali ya kuitegeresha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutulia. Sasa angalia Mungu alichokifanya, hesabu ndogo sana. Wakati Isaka anataka atoe baraka kwa mkubwa. Angalia Isaka maneno aliyosema. Alisema hivi, mwanangu Esau. Wakati anasema, Rebeka alikuwa amekaa kwenye ukuta anasikiliza chumba cha pili. Juu palikuwa hapakuwa na singbodi. Kwa hiyo Rebeka alikuwa anasikia upande wa chumba kingine cha watoto. Isaka mume wake anapomwagiza Esau, chukua podo yako na mata yako uende porini ukaniletee mnyama, ukawinde mnyama, unifanyie chakula nikipendacho ili nije nikubariki. Tunaelewana? Akainde mawindo huko porini. Sasa angalia Mungu alichokifanya kwa watu waliotulia na watu ambao hawatulii, Mungu anavyowapiga magazi juto. Wakati Yakobo anapeleka chakula kutoka kwa mama yake, wale wanambuzi wawili laini waliofanywa na Rebeka. Wakati Yakobo anakula, mimi niko pale tu kwenye kula. Kichakula kilipokuwa kinakuja, Isaka akasema, umepataje leo mawindo mapema? Hebu sema mawindo mapema. Nataka nikufunulie siri iliyojificha hapo, ambapo wewe leo ambao umezaliwa nao tangu umeokoka hawajaona mabadiliko ya maisha yako kiroho na kiuchumi. Una hali mbaya zaidi kuliko ulivyokuwa mpagani. Hawajaona neema ya Mungu kwako ya kuinuka na kufanikiwa kiroho na kiuchumi, kwa sababu ukiwa na neema unafanikiwa kivyote. Neema inakufanikisha. Sasa angalia kitu cha ajabu, umepataje mapema?
Mtazamo wa Isaka ulikuwa kwenye mawindo yaliyoko porini. Kumbe Yakobo, kwa sababu ya utulivu wa kumsikia mama yake, mawindo ya chakula kilichokuwa kinatafuta porini kilikuwa kwenye mazizi ya Isaka mwenyewe, ambayo mazizi hayo Isaka ameweka wafanyakazi wa kuchunga au mbuzi na au mifugo kondoo, na analipa mishahara ya wafanyakazi, lakini hajawahi kujua kama mbuzi huwa ni watamu. Kwa hiyo Isaka hakuweka mkazo kwenye mbuzi na kondoo zilizokuwa nyumbani kwake, aliweka mkazo kwenye mawindo yaliyo porini, wanyama pori. Sasa Rebeka akafanya namna ya chakula aipendayo Isaka kutoka kwenye mawindo yaliyokuwa kwenye zizi la Isaka mwenyewe la nyumbani kwake, lakini hakujua. Sasa swali linakuja, kutwa nzima ya Esau aliyokuwa ameenda kutafuta mawindo na akachelewa kuyapata, kwa nini Isaka ambaye ni mzoefu wa kula nyama pori hakugundua kwamba hawa ni mbuzi sio nyama pori? Hiyo ni homework kaa nayo. Sasa Mungu alichokifanya, alichukua unono wa wale wanyama pori kwa ile ladha, ile testi ambayo Isaka alikuwa ameizoea, akaiweka kwenye mbuzi, ili Isaka akiwa nakula asishtukie mchezo. Maana yake nini maneno haya? Ukitulia hapo ulipo napokuelekeza, usiende kule. Yesu akasema ukisikia huku usiende, wala kule usikimbie. Maana yake nini? Neema ini hii, neema hii karibu na wewe, nyuma yako hapa. Hautakiwi kwenda kule ngambo ya bahari, iko hapa, iko jirani na wewe. Unachokitafuta kiko hapo. Yesu akamwambia, tupa jarife lako upande wa kuume wa chombo, neema ya samaki mnayoitafuta iko hapa. Sasa huwezi kuiona hapo mpaka uwe mtulivu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka umsikie mchungaji. Na ninazungumza kwa dhana ya kanisa familia, sizungumzi kwa dhana ya kanisa taasisi. Kuna wachungaji mnanisikia mko huko na makanisa yenu, siwaambii ninyi, ninyi mmeasi. Siwaambii watu watulie kwenu, maana ninyi hamna utulivu. Nyinyi wenyewe sio watulivu. Kwa hiyo siwaambii ninyi. Kuna kanisa nalisemesha, kuna mchungaji namsemesha, sio wewe, ila yupo mchungaji namsemesha, watu wakae chini yake watulie, ila sio wewe. Maana wewe mchungaji unajijua hali yako ulionayo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nasema na aina fulani ya wachungaji ambao Mungu anawajua. Jambo la tatu, imani. Sema imani. Sasa imani ni kitu gani? Kwa nini leo tunasema nimeamini? Sisi tumeamini. Kila mtu anasema tumeamini. Imani. Imani ni kitu gani? Tumesoma kitabu cha Waebrania sura 11, wengi mnaijua. Basi imani ni kuwa na hakika, ile mstari wa kwanza. Ukisoma Warumi sura ya 10, basi imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Hayo ni maneno ambayo umeyasikia siku zote mpaka yamekuwa ya kawaida kwako. Lakini mimi nataka kuuliza wewe, una imani? Wewe ni mwenye imani? Imani ipi ulionayo? Neno kusema imani haisaidii kuwa wewe ni una imani mpaka umeijua asili ya imani. Kwa mfano, nani anaweza akasahau kwao? Nyumbani kwao. Nyumbani kwao. Nani anaweza akasahau nyumbani kwao? Kuna mtu anasahau nyumbani kwao? Sasa ukiona umesahau nyumbani kwenu, maana yake wewe si wa imani hiyo, si wa ukoo huo, si wa kabila hiyo. Kwa hiyo unapomsahau Mungu, maana yake umeanguka kwa habari ya imani. Sasa imani ni kitu gani? Imani imetafsirika kwa mambo makuu matatu. Imani. Sasa tuko kwenye kigezo cha imani. Kigezo cha imani kina mambo makuu matatu. Kabla haijawa neno imani, huwa inakaa kwenye chumba. Hebu sema chumbani. Chumbani. Kuna chumba imani huwa inakaa. Ilikuwako huko.
Kwenye room fulani. Sasa huwa ina jina lake ikiwa kule ndani. Ikiwa huku inajulikana kama imani, lakini ikiwa kule haijulikani kama ni imani. Nataka nikuonyeshe namna unavyoitupa nje imani, alafu unasema mbona sijainuliwa, mbona sijabarikiwa, mbona sijapona magonjwa, wakati nimemwamini Mungu. Hujaamini. Tuone imani. Jambo la kwanza kwenye imani. Jambo la kwanza kwenye imani. Imani ni sauti ya Mungu. Imani ni sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Utaandika hapo Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Imani ni sauti ya Mungu. Wagalatia 3 mstari wa 7. Imani ni sauti ya Mungu. Sasa angalia. Mungu akamwambia Ibrahimu kwa sauti, ondoka katika ndoto, katika maono au vyovyote, uende mpaka nchi nitakayokuambia. Hiyo ni sauti. Sasa sikiliza, nitaenda jambo la pili haraka. Hii twende tunaandika afu nifanye concise. Kwenye imani, jambo la pili kwenye imani, kwenye kigezo cha imani. Imani hujulikana kama nini kabla haijawa imani? Neno la Mungu, neno la Kristo. Jambo la tatu, neno la Kristo. Jambo la pili, hiyo ni Warumi 10:17. Nitakuonyesha tu kuna mahali naelekea. Wewe andika alafu niseme kwa dakika 5 zilizobaki niweze kumaliza. Warumi 10:17 umeandika. Ebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tuko kwenye sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Ebrania sura ya 4 mstari wa 2. Ebrania sura ya 2 mstari wa kwanza na wa 3. Mstari wa kwanza mpaka wa 3, Ebrania sura ya 4 mstari wa 2. Sasa nisikilize. Umeshaandika jambo la tatu kwenye imani. Imani huwa maono ya Mungu katika njonzi na katika ndoto. Imani kabla haijawa imani huwa ni njonzi ya Mungu, huwa ni maono. Imani huwa ni maono ya Mungu katika njonzi na ndoto na ufunuo. Imani huwa maono ya Mungu katika njonzi na ndoto na ufunuo. Kabla haijawa imani hujulikana hivyo huko nyuma. Nataka nikuonyeshe vitu vya kipekee hapa ambavyo unachangana navyo kila siku viweze kukusaidia. Utasoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Tutakwenda kuisoma kama muda utatosha, lakini muda usipotosha basi tutaendelea tena kesho kwa maana ya awamu nyingine. Mwanzo 31 hapo kwenye maono hapo mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niseme machache kidogo ili uweze kujua. Sasa angalia, nianze kwenye sauti ya Mungu. Kwa nini watu leo wamechoka kuja ibadani? Maana yake wamechoka kusikia sauti ya Mungu. Kwa nini watu wamechoka maombi? Leo watu wamechoka kuomba. Ukichoka kuomba, umejiondoa kwenye maono.
Wamejiondoa kwenye mafunuo ya Mungu. Kwa nini watu wamechoka kumtafuta Mungu? Kwa nini wamechoka? Kwa sababu hawasikii sauti ya Mungu, hawaisikii. Kwa hiyo wamechoka kumtafuta Mungu asiyemsikia. Kwa hiyo Yesu ndio maana akauliza, je, mwana wa Adamu atakuja, atakapokuja ataiona imani? Ukisoma Luka 18, alikuwa akitolea mfano wa kumwomba Mungu bila kukata tamaa, lakini akaionyesha imani jinsi ilivyo na maudhui katika kuomba, kwamba huwezi kupokea majawabu kama una imani. Akaonyesha yule mama aliyekuwa akimwendea kadhi dhalimu ampatie haki. Yesu akaifunua imani pale chini. Kwa nini alifunua imani? Kwa sababu watu wamechoka kuomba. Watu wamechoka kufunga na kumlilia Mungu. Watu wamechoka kumlingana Mungu. Watu wamechoka kuja kuketi kanisani, hata kama sio siku ya ibada, kwamba ngoja nikakae mbele za Bwana kanisani, nikaketi nimsikie Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu hawaisikii. Kwa hiyo wamechoka kumtafuta Mungu. Kwa hiyo wameanguka kwa habari ya imani. Mungu alipoenda kwa Ibrahimu alienda katika ndoto au maono au ufunuo, lakini Mungu anasema, Bwana akamwambia Ibrahimu, ondoka. Tunampata Ibrahimu kuwa baba wa imani kwa neno dogo tu la kutii kuja kanisani. Kitendo kidogo sana cha kutoka nyumbani kwako kuja hemani siku ya Jumapili kinakutengenezea mazingira ya kuwa baba wa imani. Kitendo kidogo sana cha kumlilia Mungu siku tatu umefunga na kuomba, umeketi mbele za Mungu, kitaleta maono makubwa na mafunuo ya Mungu ambayo Paulo anasema, namjua mtu mmoja, nilikuwa katika roho sijui, alikuwa katika mwili sijui, Bwana ajua. Alichukuliwa mpaka mbingu ya mbingu ya mbingu, akasikizishwa maneno yasiyojuzu mwanadamu kuyajua wala kuyasikia. Maana yake nini? Alikuwa katika roho. Yohana anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Watu hawataki kuketi katika maono, katika maombi na utulivu wa kukaa katika roho, ili Mungu awaonyeshe mambo ya baadaye kwa habari ya kanisa, habari ya huduma, habari ya maisha yako mwenyewe na utumishi ulioitiwa na namna unavyotakiwa kuenenda. Kwa hiyo unapoondoka pale, maana yake imani inapungua, na ukipungua imani unakuwa umekataliwa. Mungu anakuwa amekukataa, kwa sababu anasema Waebrania 11:6, kila mwendeaye Mungu lazima aamini kuwa yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Kwa hiyo kama mtu hana imani, mwenye mashaka, hapokei kitu kwa Bwana. Kwa hiyo watu hawapokei kitu kwa Bwana maana imani haiko. Sasa imani imejificha kwenye vitu vitatu. Kule ikiwa kule inaitwa sauti ya Mungu, inaitwa neno la Mungu. Sasa watu hawalitaki neno la Mungu, wamechoka nalo. Jumatano nije kanisani, Ijumaa nije, sijui juma ngapi kwaya, sijui siku gani praise, sijui ni nini kwa mama, sijui juma ngapi, sijui makongamano, sijui maombi. Tumechoka. Kwa sababu gani? Hawamsikii Mungu, wamechoka na Mungu. Ukisoma Isaya 43 kuanzia mstari wa 22, Mungu anaambia Yakobo, umechoka nami, umesema umechoka na mimi. Kanisa limechoka na Mungu. Kwa hiyo kanisa linapokosa maono, linapokosa ndoto za kimungu, nasema za kimungu, ule mtembeo wa kulipata kanisa familia halitasimama. Ndio maana unapomsoma Yusufu unamsoma kama mzee wa ndoto. Unapomsema Daniel, hekima, ufahamu, maarifa yalikuwa katika maono na kupambanua ndoto, akiutafuta uso wa Bwana. Ndipo unampata Daniel kwa uhalisia wake. Sasa unapotaka kuwa kama Daniel, lazima uwe mwana maombi. Lazima ujue Daniel alikuwa ni mtu wa kuona ndoto na maono na akipambanua mambo katika ndoto, ndipo akawa mtu mkuu. Unapomsema Moses Kulola, alikuwa ni mtu wa kwenda milimani kufunga na kuomba, anaketi anaonyesha maono ya mbinguni. Alikuwa mwombaji mtulivu kwa Bwana, ndipo akawa mwenye imani. Kwa hiyo imani si lile neno IMANI, sio hicho, sio tafsiri ya hivyo. MA imani, IMANI, sio kwa jina hilo. Imani ni sauti ya Mungu. Imani ni neno la Mungu. Imani, Kolosai 3:16 inasemaje? Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
Kwa hiyo hupokei vitu kwa Bwana, maana neno la Kristo halikai kwa wingi ndani yako, umechoka nalo. Ukisoma Mwanzo, labda nisome Mwanzo katika vitabu vyote, nisome Mwanzo 31 kwenye hii habari. Mengine niache, muda hautoshi, maana watu wamekuwa ni wavivu wa kusikia. Hata tunapoachilia mtandaoni mafundisho haya na nini kwenye YouTube channel yetu, kwenye ma TV, tunapoachilia masomo haya watu wanaangalia wana MB kiasi gani. Kama somo ni refu anasema mimi naishia hapa, nakwenda lukaluka. Hawataki kusikia. Lakini Mungu ametupa package kubwa za kutosha. Watu wamefinya mioyo yao, hawataki kusikia. Angalia Mungu katika Mwanzo 31 mstari wa 13 anasema nini? Anasema kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, tuanzie 11 tupate maana. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto. Hebu sema malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto. Yakobo, nikasema mimi hapa. Akasema inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama wa milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyoyakutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Mangapi Mungu atakusemesha wewe utajua utatokaje kwenye shida yako kama Yakobo? Kama Mungu aseme na wewe katika ndoto, kama Mungu aseme na wewe katika maono, utabadilishaje mustakabali wa biashara yako? Biashara yako imezinda. Vijana wa leo wanasema biashara imezinda. Umefungua duka, umeweka biashara pale, biashara haiendi, imezinda kabisa. Bila ufunuo, bila maono, bila ndoto Mungu kukuijia, hakibadiliki kitu. Unafilisika, unafunga duka, unakaa nyumbani. Mchungaji ulikuwa unamtegemeza kwa sadaka nyingi, familia, kanisa linaenda vizuri, sasa umeyumba. Kazini umeshushwa cheo, kazi imeharibika. Kwa sababu nini? Biblia inasema pasipo maono taifa huangamia. Sasa ukiondoa taifa, sema familia, kanisa huangamia pasipo maono, pasipo sauti ya Mungu. Biblia inasema maeneo mengine sitaki kuyasoma. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3, basi neno la Mungu lilikuwa adimu, ule mstari wa kwanza hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ule uadimu wa neno na mafunuo umeiondoa imani isifanye kazi, maana imani chanzo chake inatoka kwenye chumba kile cha sauti, chumba cha maono, chumba cha ufunuo, chumba cha ndoto, chumba. Yusufu alitawala Misri kwa sababu ya ndoto zake. Bwana alimwelekeza kutoka kwenye ndoto. Hata mtumishi wa Mungu, mchungaji wa mahali hapa, Mungu alisema naye katika maono, alisema naye katika ndoto. Ndio leo imekuwa kanisa hivi lilivyo, mpaka na sisi tunasimama hapa ni kwa sababu ya maono. Hata mke wake mama mchungaji, huduma yake, siku wanatoka Mwanza wanakuja, hawana pa kufikia, hawana hela, hawana magodoro, hawana vitanda, wana watoto wadogo. Maono, sauti ya Mungu ikamwambia, wamefika pale mjini Morogoro, panda gari hii, panda gari hii. Unajua hiyo kitu wewe? Mungu asingesema panda gari hii, leo wangekuwa mkundi. Na kuonyesha umuhimu wa sauti ya Mungu. Sauti, imani inatokana kwenye sauti, inatoka kwenye neno. Wakapanda gari hilo wakafika hapa, ndipo wakawakuta hao wakina mama unaowaona walikuwa wamejikusanya mahali fulani. Unacheza na Mungu. Mungu akamwambia Filipo, shikamana na gari hili ukamsikia huyo mtu anasoma nini. Sauti ya Mungu. Sasa unapokomesha sauti ya Mungu ndani yako, umeikomesha imani yako. Unapokomesha maono na ndoto visifunuke ndani yako, umekomesha ustawi wa imani yako na maisha yako na uchumi wako. Umeviharibu vyote, vyote umeviharibu, hutapata ustawi. Rekekesikarabo shandalabasik yeri molengade. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu peke yako unastahili. Nitaishia kwenye imani, sitaendelea. Bado iko kigezo cha kweli, kuna kigezo cha tumaini, kuna kigezo cha upendo, kuna kigezo cha umoja, kuna kigezo cha msamaha, kuna kigezo cha nguvu za Roho Mtakatifu, kuna kigezo cha 10 cha mwisho, wokovu, ambao inaitwa chepeo. Sasa huko leo siendi, niishie kwenye imani. Tutaendelea siku nyingine.
Bwana akitupa nafasi tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Simama tuishie mahali hapa. Vigezo 10 vinavyotambulisha kanisa takatifu familia. Unaposoma wakina Daniel, walizima vinywa vya simba, walivifumba, walizima miali ya moto. Walikuwa ni watu wa maono, watu wa ndoto, watu wenye kusikia sauti ya Mungu. Wakati ile mfalme ameshindwa kuijua ile njozi imeleta mkanganyiko, akawaita waganga na wasiri, hakuna aliyeweza kufunua. Akasema wale jamaa wakamwambia, haiwezekani jambo kama hili kutokea, ila Mungu asiyekuwa na kikao na wanadamu, miungu isiyokuwa na kikao na wanadamu. Danieli akasema, Arioko, nipe muda. Kamwambia mfalme anipe muda, nami nitampa tafsiri ile nitampa. Biblia inasema Danieli akaenda akawapasha wenzake wakina Meshaki na Abednego, wakaingia kuomba. Hebu sema wakaingia kuomba, wakautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema na Danieli usiku katika ndoto, akampa tafsiri ya ndoto katika ndoto, akampa tafsiri ya ndoto katika ndoto, akampa tafsiri ya ndoto ndani ya ndoto. Tafsiri ya ndoto ya Nebukadneza ilikuja kwa ndoto ya Daniel. Tafsiri ya wale waota ndoto walioota wakamkosa bwana wao Farao. Yusufu waliofunulia tafsiri kwa sababu ndani yake kulikuwa na roho ya maono, ndani yake kulikuwa na roho ya ufunuo. Biblia inasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awapeni ninyi roho ya ufunuo ya kumjua yeye, kumjua yeye, ndipo mtakapokaa katika imani timilifu, imani isiyoyumbishwa, imani isiyo na makandokando. Ndiyo maana shetani ameliharibu kanisa familia, amelifanya kuwa kanisa taasisi, kanisa jamii, kwa sababu ya maono ya uovyo, maono feki ya manabii, ya mitume na wachungaji wa uongo. Wamelifanya kanisa kuharibika, wameleta mafunuo ya kuzimu. Sasa wako wapi watu wa Mungu wenye ufunuo wa kweli? Wamama waombao, wanyenyekeao mbele ya mtumishi wa Mungu, mchungaji wao, wanaokaa barazani pa Bwana wakinyenyekea, wakimtafuta Mungu, ndani yao wakiwa na siri za Bwana. Kama yule mwanamke wakati wa torati imechanwa kabisa, torati haijulikani iko wapi, kitabu kimetupwa. Yosia akamtafuta mwanamke mmoja alikuwa na keti langoni. Yule mwanamke alikuwa ni nabii. Akapata ufunuo. Bwana akasema kwa yule mwanamke. Yule mwanamke akaeleza habari ya Mungu, akamwambia Bwana anakwenda kuleta mabaya juu ya Israeli kwa sababu kitabu kitakatifu kimeharibiwa hekaluni, kimetupwa. Nyosha mikono yako juu. Wakati tunaimba wimbo huu, jiachie kwa Bwana. Wewe mwenyewe uone nafasi yako, imani yako, kicho cha Bwana, imani yako, kicho cha Bwana, neema na kicho na imani. Nimeeleza vigezo vitatu. Je, umeketi? Vigezo hivyo viko ndani yako? Holy, holy. Mwimbaji unaweza kaimba hapo, tuendelee. Tuimbe wakati watu wa Mungu wanasogea kwenye kichwa cha Bwana. Wanasogea kwenye kichwa cha Bwana.
Wewe ni Mungu mkuu, waweza yote, hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu
Mungu waweza yote, hakuna Mungu kama
Tuna haja nawe e Mungu. Kanisa familia lina haja nawe.
likarabo sandarabakuli yakase yekekesekeli karabo jikasi.
Kanisa familia lina haja nawe Bwana. Tusaidie Mungu wetu. Yako mengi hatukuweza
Jesus.
Baba, kwa kuwa ziko huduma tano Unatuwezesha kwa huduma tano, unatushindia kwa kuwa ziko huduma tano. Ni katika jina la Yesu, amen.